Amen.
Amen.
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Na bado tunaendelea naye. Leo tuko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, tuanzie mstari wake wa kwanza. So chukua Biblia yako vizuri sasa, na ninakaribisha wageni wale wametembea, muwe mjishi mko uhuru kwa nyumba ya Mungu. Nikikwambia ujishi ukiwa uhuru kama kwako, unaweza kwako kuna matatizo na shida mingi sana, unaweza ukalemewa ukawa ai, na kwangu sikuangi na uhuru basi, lakini kwa nyumba ya Mungu ninaweza nikawa uhuru. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo jishi ukiwa uhuru nyumba ya Mungu, fanya chochote unataka nyumba ya Bwana, haujazuiliwa, omba, piga magoti, sarenda mbele za Mungu na Bwana atakupea neema. Sema amen.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya ushuhuda wa Gerald. Mimi nilisema Jumapili, nilisema nimewekewa maombi niombee dada yake. Nashukuru Mungu. Sema amen.
Amen.
Na kwanza huo uchungu amebeba, nilianza kuubeba, nikaubebea kwa hiyo madhabahu, ukanifinya miguu, nikakaa chini, nikasikia hapana. Nikaambia mke wangu kabla chochote kineno, ai, hapa hivi uchungu umenikamata. Sasa wakati dada alikuwa anaongea hapa hiyo siku, Mungu akaniambia si yeye ulikuwa unaambiwa uombee. Haleluya.
Amen.
Nikamuombea na nikasema kile kimefichwa na kifichuke. Nashukuru Mungu maana Bwana amefichua.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana amefichua na mambo yamekuwa mazuri sasa.
Amen.
Kwa hivyo wiki hiyo ingine tutamuona katika madhabahu ya uwepo wa Mungu na utukufu wa Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
So Bwana hatasababisha arudi kule kabla ya kuja kwa madhabahu.
Hey.
Hey! Kwa sababu kuna kitu Mungu anatenda.
Hey. Amen.
Ah, muujiza wa Mungu.
Amen.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata. Wacha hiyo, wacha hiyo, wacha hiyo, wacha hiyo mama, haleluya. Naishi ikiwa na breakthrough inaweza enda mbali sana. Hebu tuingie kwa maandiko, Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa kwanza. Twende kwa maandiko.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja.
Walikuwapo wote mahali pamoja.
Mstari wa pili. Kukaja ghafla
Kukaja ghafla toka mbinguni kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
toka mbinguni pepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tu unisikize leo, kwa sababu lazima kile ambacho unakibeba ni chako, utakibeba na mambo makubwa yatatendeka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe uliyejiombea na hata wale hawakuwa pamoja nasi Jumapili ambayo iliyopita, leo tunawaunganisha na hii neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunawaunganisha na hii neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanaposema haya maneno yananisukuma kufurahia zaidi, kwa sababu Biblia inasema wote walikuwa mahali pamoja. Ni kama sasa vile ambavyo tuko mahali pamoja, tumejileta pamoja ili huyu Mungu akazungumze na mioyo yetu, akazungumze na roho zetu, akatupatie uweza ambao tunahitaji. Sema amen. Kwa hivyo tuko na Mungu aliyetusanya akatuweka pamoja, na huyu Mungu ndiye nataka leo tukamtumikie, aachilie kibali chetu, kibali ambacho unachohitaji kikaingie kwako na kikafanye kazi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema mstari wa pili, kukaya ghafla toka mbinguni. Huu aliyekuja kutoka mbinguni alikuwa ni Mungu ili aingie azungumze na wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hiki kivuli, huu uvumi uliokuja ulikuwa unakuja kufanya kazi, na hii kazi ndio itafanyika hapa ni kubwa sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba Roho wa Mungu akuje afanye kazi ndani yenu.
Amen.
Naomba mtembelewe na huyu Roho afanye kazi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanahitaji huyu Roho afanye kazi ndani yao.
Amen.
Kuna watu Come on.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu mstari wa 3 ukasema nini?
Mstari wa 3. Kukawatokea ndimi
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto
zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
uliowakalia kila mmoja. Na huyu ndimi iwakalie sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuja tu ikaingia tu, ilikuja mpaka ikawakalia. Huyu mtu akikaliwa saa hii unaweza sikia akihema hapa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akakuja akawakalia. Mwenda, hebu kuja na kiti hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Weka kiti hapa na uangalie. Kaa chini. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kuna kitu nataka kupresent hapa. Tena nikuja hapa. Hebu rudia hiyo mstari tena. Hebu sikiza. Sikiza.
Mstari wa 3. Kukawatokea ndimi
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto.
zilizogawanyikana kama ndimi za moto,
Sema fire.
Fire.
Haleluya.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Ndimi kama za moto. Haleluya.
Amen. Uliowakalia kila mmoja wao.
Uliowakalia kila mmoja wao.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Hebu mkalia sikie uzito kidogo, na usikalie pole pole, kalia. Kalia, nataka hiyo roho iwakalie sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ikawakalia.
Hey.
Sasa hao wanakaliana, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimwambia mwana asimame, haezi akasimama maana amekaliwa.
Hey. Hey.
Come on.
Amen.
Hebu mwana simama.
Hey.
Simama.
Hey.
Ah, wewe simama Bwana.
Hey.
Wewe simama mwana.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Ndimi zikawakalia.
Hey.
Naomba leo mkaliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wachapie makofi wana.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo unapokaliwa na ndimi, kuamka itakuwa ni shida.
Hey. Hey. Hey.
Kutembea itakuwa ni shida.
Hey.
Kile kinakupaswa huyu aliyekukalia akupatie neema na nguvu ingie ndani yako.
Hey. Hey. Amen. Yes.
Abo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu leo watakaliwa.
Amen.
Kuna watu watakaliwa.
Amen.
Kuna watu watakaliwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Naomba uanze kujiandaa, maana utakaliwa leo.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ameanza kuishi uoga kiasi.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikisema leo ni roho wa kukaliana, roho atawakalia.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima huyu roho afanye kazi ndani yenu.
Amen.
Biblia inasema zikaya ndimi na zikawakalia.
Hey.
Kwa hivyo hawakukaliwa waamuke, walikaliwa ikawabeba, ikafanya kazi ndani yao.
Amen. Hey. Yes. Amen.
Na ninaomba leo mkaliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 4 maandiko akasema nini?
Hey. Mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kwa hivyo ukiishi ya kwamba huyo mwingine ana matamko ya Roho, si yeye ananena, bali ni Roho ananena.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Roho ananena.
Yes.
Kuna ndimi za kiroho.
Amen.
Na Roho anapoingia ndani yako, kila mmoja atakuwa na ndimi yake.
Hey. Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ukisikia wawili wananena ndimi moja, huenda ana kopi ya yule mwingine. Kuna mmoja amejazwa, kuna mwingine hajajazwa, anaomba kujazwa. Sasa anakopi ndimi ya yule amejazwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa yangu itatoka kwa sauti gani? Haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Kila mmoja sasa anauliza yangu itakuwa sauti yake ni gani? Na ukianza kunena kwa ndimi, wacha kusikiza huyo mwenzako, nena yako yenye Mungu amekupatia.
Kuingiza uoga kwa mwili. Basi ikifika masaa ya maombi mimi utanionea kwa barabara. Wacha nikuambie, naomba hata kwa barabara ikukamatie huko. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ninaweka ulinzi kutoka kwa ile geti.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Naweka ulinzi kwa hii compound yote.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Naweka ulinzi kwa kona zote za hii nyumba.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Kwa hivyo hata mkitoka kwa hii fence kujificha huko, kujipa shughuli, roho ako huko.
Yes. Amen.
Sasa huyo roho atembee kila mahali.
Amen.
Nakumbuka kuna siku nimekuwa nikiombea watu roho, wengine wakajifanya wanaenda haya, mtu akapiga kona chenga akakaa nje ya geti huko kwa fence. Niliwaona baada ya kuomba na tukamaliza kufungua mlango, wakaingia tukisema neema, tunasalimiana. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu akaniambia hao ni waoga wa roho, lakini usiwaambie. Nikanyamaza tangu hiyo siku sijaiwaambia, lakini sasa leo tafadhali nimeweka ulinzi. Hata ukitoka kwa barabara na ifuatane na wewe.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo.
Unaweza okotwa barabarani kama mwenda wazimu ukinena lugha.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema nini? Na tuendelee.
Mstari wa 5. Na walikuwako Yerusalemu
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Mstari wa 6.
Walikuwa wamejisanya wote, walikuwa pamoja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wa taifa zote, watu waliojiweka pamoja, wakakaa wakikaa pale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema ikafanyika nini Yerusalemu?
Mstari wa 6. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika.
Samahani. Makutano walikutanika,
Makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Amen.
Sema amen.
Amen.
Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna watu uwanga wanakaa wanakusikiza kile unachokisema.
Amen.
Kuna watu wanaweza wakaweka vikao kwa sababu ya roho aliyowekwa ndani yako. Huyu roho akiingia ndani uwanga anasumbua mtu sana, kwa sababu mara anahitaji, anaweza kuambia amka uombe na uko kasi hapo, oh, rabo shete, unafanya kazi, wanakuangalia wanaona kama wewe ni mwenda wazimu. Haleluya, sema amen.
Amen.
Huyu roho akiingia, mwalimu, wacha nikwambie, uko pale kwa watoto, unaanza kusema rabo she, unaweza hata iandika kwa ubao. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Ananga mchezo akishaingia na akalie, oh.
A. A. A.
Akuangi na mahali ambapo ataanza kuongelelea.
A.
Hata kwa gari anaweza akaanza kuongea, hata kwa shamba anaweza akaingia kuongea.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kwa duka anaweza akaingia kuongea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jirani pale akiwa anakamata rada,
A. A. A.
Anaweza kuja kutazama akiwa anaimba.
A.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu roho anapokukalia, Biblia inasema walikuwa wamejikusanya wakakaa pamoja, wakasikia kila mtu anaongea kivyake, hakuna mwenye anaongea pamoja na mwingine, kila mmoja wakaweka vikao.
A.
Na wacha nikwambie, maadui wataweka vikao kwa ajili ya roho anayeingia ndani yako.
Amen.
Wataweka vikao, na ninaomba uwashinde kwa vikao vyao.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Hawatakushinda, naomba uwashinde kwa vikao vyao.
Amen.
Hata wakiweka vikao hawatakuweza, hawatakunyamasisha, hawatakukamata, bali utawakamata.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapokuja wakushike ukinena, naomba huyo roho aingie kwao.
A. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii wiki na hiyo ingine jamani ni fire.
Amen.
Hey, hey. Lazima huyu roho atukalie vizuri.
Amen.
Najua waliokaliwa na roho wakianza kuongea kwa ndimi, woi woi woi, hao woi, hii nyumba itaenda mbali. Sema amen.
Amen.
Kuna mahali ambapo Mungu anaenda kuwafikisha, na ninaomba usinyamashishwe Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maandiko akasema nini? Na tuendelee.
Mstari wa 7. Wakashangaa wote, wakastaajabu.
Wakashangaa wote, na ninaomba wakamatwe na mshangao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wasikae tu kaa kimya, bali wakamatwe na mshangao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakamatwe na mshangao kwa ajili ya huyu Roho atakayeingia ndani yako, wakamatwe na mshangao.
Yes. Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Ehe, wanaonekana sio wa Galilaya, lakini kwa sauti zimetapakaa, kila mtu ana sauti yake.
Mstari wa 8. Amen.
Sasa wameshangaa watu si wa Galilaya, lakini sauti ni tofauti.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wataishi sauti tofauti kwako. Hii wiki sauti yako inaenda kubadilika.
Amen.
Hata leo itabadilika.
Amen.
Hata leo itabadilika.
Yes.
Hata leo itabadilika.
Amen.
Hiyo sauti yako lazima ibadilike.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 8.
Nafundisha kwa haraka ndio tuombe.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Mstari wa 9.
Tuendelee.
Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia,
Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakao
Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia.
Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia,
Mstari wa 10. Frigia
Vidia, Vigia,
na Pamfilia,
Faligia,
Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu.
Allah, Wayahudi na
Mstari wa 11.
Tuendelee.
Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha
Tunawasikia hao wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
zetu matendo makuu ya Mungu. Mstari wa 12.
Tuendelee.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Mstari
Sikiza, hawataelewa. Bwana apewe sifa. Hawatakuelewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wao wenyewe wamekosa kujielewa, wamesikia ndimi zimetokea huku na huku, watu wanaongea mambo tofauti tofauti, lakini kuna mahali kwingine hawakuangukiwa na Roho. Haleluya! Na wale ambaye hawakuangukiwa na Roho, zile sehemu zingine wanaongea kana kwamba vile kila mtu ana sauti yake.
Amen.
Haleluya, sema amen. Lakini mshangao ni hawa hawa walioingiwa na Roho Mtakatifu watashangaa sana kwa ule Roho anaenda kuingia kwenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So katika mshangao wakaanza kuwapangia na kunena, wakasema nini?
Mstari wa 13. Wengine walidhihaki
Wengine walidhihaki, watakudhihaki. Sikiza, utaanza kunena, watakudhihaki. Kwa hivyo jipange sana, jipange.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe jipange, simwambie tena, msalimie tu, mwambie jipange.
Jipange. Jipange. Jipange. Jipange.
Haleluya, mwambie jiandae.
Amen. Jiandae.
Sema amen.
Amen.
Watakudhihaki, tuendelee. Wakisema
Wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya.
wamelewa kwa mvinyo mpya. Sikia, kumbe huyu mtu si Roho Mtakatifu, kumbe mtu ni mle.
Mlevi.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kumbuka, mkijazwa na Roho watakuja kuona kama tuko na kilabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakuja kuona kama ni kilabu iko ama ni nini, kwa sababu kila mtu ni sauti yake ndimi zake. Ngai mwathani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Watakuwa na mshangao. Can you imagine watu wameshangaa, wanasema hao watu Si roho ameingia, si kitu kingine. Hao watu wamelewa mvinyo mpya. Haleluya. Wamekunywa pombe. Pombe mpya. Hii si pombe ile inakunywangwa. Huenda sasa wameangalia wakaona hii kama watu wamezoea Kirodo Maroa, wengine wamezoea Kaguinness, wengine ni ile Mutukuru. Si kuna pombe kama hizo mnajua. Wakati wetu kulikuwanga na ingine ilikuwa inaitwa Sorghum. Ulikuwa unakunywa unaambiwa soka na mwenda. Haleluya. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa mlevi but Mungu aliniokoa. Nilikuwa mlevi mbaya sana na nilikuwa mpika pombe. Nilikuwa napika chang'aa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi unaona hapa nimepika chang'aa miaka 2. Chang'aa. Na mtungi wa midomo mbili, birika mbili. Birika moja pande hii, birika ingine sangine. Nilikuwa natengeneza chang'aa, kwa hivyo si ati sijui kuitengeneza, nilikuwa najua. Shetani ashindwe.
Amen.
But kwa neema ya Mungu Baba akafanya nini?
Akakuokoa.
Afadhali Mungu kubeba watu kama sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Mke wangu alikuwa anaambiwa na mamangu, nilikuwa mlevi toto. Hata nilikuwa na nywele kubwa sana, hakuna mwenye ako na nywele hapa. Nywele zangu nilikuwa nakuja salon, natengenezwa, nachomwa, nachukua, naenda nyumbani. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Kwa hivyo hapa duniani nimecheza mambo mengi, lakini kwa yote Baba akanipa neema.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Roho akanibeba, akanikalia, akaniambia toka mahali uliko, nimekuita ufanye kazi yangu.
Amen. A. A. Amen.
Oh, haleluya. Na ndio maana singependa uchukiwe kwa ile kazi unayofanya, maana siku moja Bwana atakusimamisha.
Amen. Amen.
Bwana atakusimamisha.
Yes.
Bwana atakusimamisha.
Yes.
Usidharauliwe, Bwana atakusimamisha.
Yes.
Usimdharau hata jirani, maana Bwana atamuita na atamuokoa na atamsimamisha.
Yes. Amen. Amen.
Wachana na yeye.
A.
Kazi yako mpatie Roho Mtakatifu, mpe neno, atabadilika.
Amen. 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 Amen.
Atabadilika, na akibadilika atakuwa na ushuhuda.
Amen.
Ingekuwa sikupitia haya, singekuwa na ushuhuda, lakini niko na ushuhuda, maana niliyapitia nikajengwa katika ushuhuda.
A. A. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana nawaambia leo na Roho hawakalie.
Ajabu. Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Roho wakalie siku ya leo.
Amen.
Wakawaangalia wakaona hao watu wamelewa, hao watu ni walevi, hao watu wamekunywa pombe mpya.
A. A. A.
Hey, hey, wamelewa.
A. A.
Lakini nashukuru Bwana maana hakuna pombe walilewa, hati walilewa Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mlevi.
Amen. A.
Roho Mtakatifu ni ulevi. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuta Kamau anaongea peke yake na kumbe si yeye, si amelewa, but ni Roho ameingia. Kamau ameingia mpaka sasa anaanza kuongea peke yake.
Peke yake
Peke yake. Hata ukikutana na mwenye anaongea kwa barabara peke yake usicheze. Anaweza akawa ako katika roho na roho anamlazimisha kwenda akifanya nini?
akinena.
Akiongea. Sasa useme fulani siku hizi anaendaka kwa barabara anaongea peke yake, alitokwa na wazimu. Acha, si wazimu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si wazimu, but amelewa roho.
A. Wa Bwana.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema wakawaangalia wakaona wamekunywa mvinyo mpya. Maandiko wakasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote kama mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Tuendelee.
Mstari wa 15. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nani anawatetea watu si walevi?
Petro.
Si upate Petro sasa akutetee.
Amen.
Hautakuwa peke yako, Bwana ako hapo. Petro ako hapa akutetee.
Amen.
Petro ako hapa atetee kanisa.
Amen.
Petro ako hapa atetee watumishi wa Bwana.
Amen.
Petro ako hapa atetee kanisa la Bwana.
Amen.
Kumbe si walevi, kuna Petro atawatetea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Karibu kuna Petro anakutetea.
Amen.
Anasema si wewe basi niko hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Petro anakutetea. Na anasema hao si walevi.
Hey. Hey.
Maana saa hii ni mapema sana, ni asubuhi saa 3.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mapema sana.
Hey.
Ni saa 3.
Hey.
Hao watu si walevi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Simama na nguvu, kuna mtu wa kukutetea.
Hey.
Usijione peke yako, maana Bwana ameandaa watakao kutetea.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unateteangwa na Bwana lakini hujui, kuna mtu Bwana anaakilisha wa kusimama ili akutetee.
A. Amen. Amen.
Naomba Bwana atutetee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukiambiwa nini Bwana akutetee.
Yes.
Hata wakiongea nini Bwana akutetee.
Amen.
Haleluya. Na ninaomba siku ya leo uwe na Petro katika maisha yako.
Amen. Hey. Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakiongea hiki Bwana anapindua, Petro anasimama.
A.
Anasema na huyu ninamjua, akufanya, akutenda jambo ambalo mnaliwaza.
A. A.
Wow, haleluya.
Amen.
Namuona Petro wa hili kanisa.
Amen.
Namuona hapa kwa hii madhabahu.
Amen.
Namuona hapa kwa hii madhabahu.
Yes.
Anatetea haya madhabahu. Na ndio maana mtarimeni kupokea neema na nguvu, kwa sababu yeye Petro yuko hapa.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Anawatetea. Na atetea maisha yako.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko akasema nini? Na tuendelee.
A.
Niko karibu kumalizia.
Amen.
Niko kumalizia, tuingie katika maombi.
A.
Nione wale watakaliwa. Leo kuna watu watakaliwa. Na ninaomba Roho wakalie wote.
Amen.
Ui.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mwishi huo uzito wa kukaliwa na Roho.
Amen.
Mbona umesikia Haji Gerard akiwa hapo? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ameweka kastarehe kiasi dakika moja Bwana. Hivyo ndivyo Roho ataweka starehe ndani yako.
Amen.
Atakukalia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hey, Pastor, hapana, si leo, ni leo. Hata Sunday bado iko. Iko Sunday. Haleluya. Usipokaliwa leo hautaepuka Sunday. Mwathani Yesu. Tuendelee.
Amen. Mstari wa 16. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Lakini jambo hili lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli,
Mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu Haleluya.
Amen.
Nenda ukalale uote. Sema amen.
Amen.
Nani yako tayari? Vijana wenu wameambiwa wataona nini? Vijana, maono yenu ni gani? Uko na maono?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na kama hawana maono leo, Bwana angushe maono ndani yao.
Amen.
Hebu rudi kwa huo mstari sasa, tuwapatie kila mtu kazi yake.
Mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu. Nani amesema?
Mungu. Nitawamwagia watu wote
Hata akuwe ni mgani, mdogo na mkubwa, wote, roho yangu, na wana wenu, wazazi, watoto wenu, binti zenu,
roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri,
watatabiri unabii,
na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
na vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto. Amen.
Amen.
Kuna wengine hawaotaki lakini wanaonyesha. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo naomba Roho aanze kutawala.
Amen.
Nani ako tayari kukaliwa na Roho? Nani ako tayari Roho amkalie? Kai Bwana. Nani mwoga? Anaogopa kukaliwa na Roho?
Kama unaogopa roho akukalie, inua mkono. Na mbona uinui mkono nikiuliza nani anataka kukaliwa? Haleluya. Sasa hakuna, wewe uko katikati hapo. Wako tu. Basi niko hapa tu lakini hakuna chochote ninahitaji. Hauhitaji kukaliwa? Eh? Hauhitaji huyu roho, wewe ni kunyamaza tu. Tabibu wa karibu,
Tabibu wa ajabu na neema na daima ni dawa yake njema.
Asante sana. Amen. Amen. Unaona sasa nimekuja kubarikiwa na mtoto, nami nitakubariki siku ingine. Thank you. Amen. Umebarikiwa. Umeona sasa? Umebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kubebwa na Roho? Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, wewe ni umetukuka, sifa zake Yesu. Imbeni, imbeni malaika. Naomba tusimame. Sifa